Naam, shukran sana Muthoni kwa taarifa hiyo. Tuzidi kuendelea mbele ya kwamba afisa wa kitengo maalum cha SSU atasalia rumande kwa siku 38 zaidi pamoja na maafisa wengine 12 wakisubiri uamuzi wa mahakama kuhusu iwapo wataachiliwa kwa dhamana katika kesi inayohusiana na mauaji ya raia wawili wa taifa la India na dereva Mkenya wa teksi. Na kama anavyoarifu Mike Chalo, uamuzi huu umeafikiwa zaidi ya miaka 2 sasa tangu washukiwa walipozuiliwa.
Kwa mujibu wa mawakili wa washukiwa, kesi hiyo ilikuwa mbele ya mahakama ya Kiambu kwa ajili ya kutolewa uamuzi kuhusu dhamana, bali si kuwasilishwa kwa ombi jipya la marekebisho ya hati ya kiapo kama ulivyojaribu kufanya upande wa mashtaka.
I would like to submit that first we are in total opposition to that amendment, and the record will bear me clearly that we expressed that since March we had never been served with that particular affidavit.
Wakili Ogola akisema kesi hiyo imekuwa ikiendelea katika mahakama ya Kahawa, mahakama hiyo ikitoa idhini ya dhamana, lakini ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma imekuwa ikikata rufaa kuzuia utekelezaji wake.
We would suffer no prejudice at all if this court proceeded to reserve a date for bail bond ruling, for reason that as at of today, there is nothing compelling which has been adduced by the prosecution which can make us anxious that unless we respond to that new information, there is a risk that bail will be denied.
Hata hivyo, upande wa mashtaka kupitia kwa mwendeshaji mashtaka Augustine Gachagua uliomba mahakama kupewa nafasi ya kuwasilisha mwelekeo mpya wa kesi hiyo.
I reiterated the position of the DPP that we needed our day in court to argue bond and bail and actually to react to the probation officer's report. That has never happened. So we will be seeking, my lord, a day in court.
Jaji mpya aliyekabidhiwa kesi hiyo Francis Raiola Olel sasa amechukua jukumu hilo kutoka kwa majaji Abigail Mshila na Dora Chepkwony. Aidha, amewaagiza washukiwa kufika tena mahakamani tarehe 8 Agosti kwa uamuzi wa dhamana.
I allow the ODPP to file and serve the accused counsels with a fresh affidavit in opposition to bail. The same is to be filed within the next 7 days. And then ruling on bail bond will be delivered on 8th of September 2025.
Mike Chelo, TV47.